Wadau wa soka mkoani Simiyu wamelishauri shirikisho la soka nchini TFF kuanzisha somo la uzalendo kwa wachezaji wanaoteuliwa katika kuunda timu ya taifa, hali ambayo itasaidia kujituma wakitambua kuwa wanapigania nchi yao, huku wakiomba makocha wazawa kupewa kipaumbele kwani wao wana uchungu na nchi yao. Frank Kasamwa anaripoti.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wadau hao mkoani Simiyu wamesema kuwa wamelipongeza shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kuona umuhimu wa makocha wazawa katika benchi la ufundi la Taifa Stars, japo walichelewa kutoa uamuzi wa kusitisha mkataba wa kocha wa kigeni ambaye hakuweza kuleta mafanikio katika timu na badala yake timu hiyo kuambulia vipigo, huku baadhi wakilaumu wachezaji kutokuwa wazalendo licha ya motisha kubwa wanayopewa na wadau mbalimbali wa soka nchini hapa.
Ninaomba sana kwamba TFF washikilia hayo maamuzi. Kwa kweli tulitegemea, tulivyokuwa tunategemea kwamba Jamal Minzi kweli atakuwa mkombozi, nimekubali, ingawa haya maamuzi wamefanya wafanyaje, wamechelewa, kwa sababu ukiangalia wazungu hapa hawajafanya kitu chochote, wanachukua a lot of money, hela nyingi, lakini hamna kinachoendelea. Na kitu kingine mimi nilikuwa nakishangaza, wewe unamfukuza leo kocha huyo mzungu, lakini baada ya siku 3 tumeshapata mzungu huyo kocha mzungu. Umempata wapi? Umefanyia assessment wapi? Basi na huyu Boniface tumpe muda wa kutosha, ili atakapofika hata mwaka 2017 lazima tukue tuna matunda kwa maana ya kocha mzao.
Wito wangu naweza kutoka kwa wachezaji wanaochipukia sasa na wanaocheza sasa, wajue kwamba watangulize kipaumbele uzalendo, na TFF au na wadau wengine, basi waone namna ya kukaa na wachezaji kufundisha hata somo la uzalendo hili, ili mtu aweze kujua kutimiza wajibu wake kwenye swala la mpira. Tuipe sifa nchi yetu.
Kwa hiyo nafikiri kwamba kwa sasa hivi baada ya kumuona Charles Boniface Mkwasa na sisi wa Tanzania tukimpa support na wachezaji wakijitambua na kujielewa kwamba wanapaswa kweli kumpa support kocha wao na wakaonesha nidhamu ya hali ya juu katika mpira, basi nafikiri tunaweza tukavuka hatua hii iliyopo ambayo ni mbaya sana.
Wadau hao wamefurahishwa na benchi la ufundi linaloongozwa na kocha Boniface Mkwasa ambaye aliwalazimisha sare Waganda nyumbani kwao. Frank Kasamwa.